Mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka huu 2021 kabla hatujauanza mwaka 2022. Na huu ni mchezo namba 87 ambao unazikutanisha timu za Young Africans Sports Club kutoka Dar es Salaam dhidi ya Dodoma Jiji kutoka kule Dodoma. Na anayetufungulia pazia la maelezo ya mchezo huu ni kocha msaidizi Renatus Shija ambaye anapata nafasi ya kuwaeleza wanahabari ambao mtatusaidia kuwafikishia wapenzi wa ligi hii kile ambacho Dodoma Jiji wamekifanya katika maandalizi yao na wanavyoutazama mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young African hapo kesho. Karibu sana Renatus, zungumza na wanahabari.
Naam. Asante sana. Kwanza habari zenu. Mi naitwa Renatus Mayunga Shija, ni kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji kuelekea mechi yetu ya kufunga mwaka dhidi ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans. Tumejipanga vizuri, tumefika hapa kama siku tatu zilizopita, tumefanya mazoezi kwa ajili ya kufocus game ilivyo. Tumeangalia strengths na weakness za Yanga na sisi ndio tumesimamia sana kwenye mapungufu ya kwao na maweza ya kwao. Lakini kuelekea kwenye mchezo wa kwetu na Yanga hapo kesho, tuna problem kidogo kwenye timu ya kwetu. Kuna wachezaji ambao ni key player hawako vizuri, ingawa key player wengine wapo. Mfano Salmini Oza yuko vizuri, anasumbuliwa na majeraha pamoja na Steven Mganga. Lakini the rest of the players wote wako vizuri, na sisi kama technical bench tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawasimamisha Yanga kesho hapo.
Tunaomba ututhibitishie kwamba sisi pia tutatoka tumeridhika.
Naam. Ya lengo kubwa la mpira watu wanataka kuona matokeo. Lakini sisi tuna kitu kingine ambacho tunaenda tunakijenga ndani ya Dodoma Jiji. Tunataka watu wafurahie pesa yao wanaokuja kulipa pale. Tunafanya vitu viwili. We have to provide an entertainment to the fans and then we need to win the game. Si tuko pamoja? Kwa hiyo utapata mbili, utapata burudani na matokeo. Kesho utapata hiyo.
Watumie salamu washabiki wa Dodoma Jiji.
Leo wako njiani wanakuja kwa ajili ya kutunga mkono, tunawapongeza kwa hilo. Wakazi wa Dodoma na wapenzi wa Dodoma popote walipo wawe na matumaini na timu yao. Sio mara ya kwanza kukutana na Yanga. Last season walitufunga wakiwa na Mwalimu Kaze Arusha. Second game Dodoma tulidraw bila bila. Lakini tuliona kuna kitu tumekosea wakatufunga. Kesho nataka tulipe kisasi. Yeyote yanawezekana, lakini ukiwa study sana Yanga, Yanga wana wachezaji wengi wazoefu na wengi wametoka nje ya nchi, wazoefu wa ligi ya ndani na nje. Yanga wana kitu kimoja ambacho sidhani kama watu wengi wanakijua. Yanga wakifungwa ndio wanaamka, wana pressurize wapate goli. Sisi tumekuja na plani tofauti. Kama tutapata goli mapema okay, lakini kuna kitu ambacho ni siri ya kwetu tutakifanya kuhakikisha Yanga ana delay kupata goli, na hata akija kufungwa tunamaliza kama Italia walivyomaliza dhidi ya Australia wakati wa World Cup, dakika za mwisho tuwamalize. Kwanza napenda nikukumbushe msimu uliopita sisi tulikuwa tumesimamia kwenye vitu vitatu ambavyo mpaka saizi watu wengi wanahisi tuko hapo. Najua msimu uliopita tulikuwa tunacheza mpira wa kupossess, tunapiga counter attack na kufanya pressing. Lakini modern football ina change day after day, au sio? Sasa hivi tumekuja na German football, sisi tunaita heavy metal. Unajua? Na utaona mfano mechi za kwanza za ligi timu nyingi zilikuwa zinalalamika kwamba Dodoma Jiji wanawakanyaga sana wenzao wako tough. Tumekuja na kitu kingine tofauti. Tukicheza na Yanga tusha study strengths za kwao. Mfano nitakupa, Yanga ni wazuri sana sehemu tatu. Yanga ni wazuri katikati, wana midfield pale zina rotate sana. Ziko midfield tatu pale zinatembea sana. Alafu wana pembeni. Wakicheza sana katikati wana switch pembeni kwa ajili ya mtu kuingia au kupiga cross. Na Yanga ni wazuri sana kwenye mipira cross. Si tuko pamoja? Kwa hiyo uwanja huu tunaocheza ni mkubwa, lazima to minimize size of the pitch to make the game easy for we. Unajua? Tukifunguka sana manake tunawapa advantage. Tukibana sana tutawapa advantage. Kwa hiyo kuna siri tumeiweka mle ndani. Tomorrow utaiona. Na nakaribisha uone matukio ya ajabu kesho yatatokea.